Ninapenda kukukaribisha tena katika YouTube channel yangu inayojulikana kama Thom Kavishe Gospel TV. Channel yangu inahusika na masuala ya neno la Mungu pamoja na masuala ya ujasiriamali au kutiana ufahamu namna ya kutengeneza mitego ya fedha, kwa kuwa fedha hazitafutwi bali fedha zinategwa. Karibu tuendelee kujifunza. Na leo basi ningependa kuwajibu wachache ambao walihoji hasa kwenye lile somo ama klipu ile ambayo niliyorusha jinsi ya kutengeneza chakula cha kuku. Nimeona kuna wachache ambao wamekuwa wakiuliza sana kwamba kama eneo ambalo ninakoishi hakuna poladi nitatumia nini? Nilishajibu, lakini naona bado wengine wanaendelea kuuliza. Kwanza ningependa kusema kwamba basi popote ulipo, ndapo basi umefungua clip yoyote ile inayohusiana na masuala ya kutengeneza chakula, basi ujue kwamba sio moja tu, nimerusha klipu zaidi ya mbili tatu. Kwa hiyo inawezekana swali unalouliza nilishalijibu tayari. Kwa mimi ni kuombe kwamba usiwe mvivu, hebu endelea kujifunza. Ingia ukishafungua ile chaneli yangu, au kama umefungua internet ukakutana na moja ya klipu zangu, basi wewe andika pale kwenye YouTube. Unapoifungua YouTube andika Thom Kavishe Gospel TV. Hata ukiandika tu Thom Kavishe utaiona chaneli yangu. Bofya pale, kisha bofya pale kama unataka kuziona klipu zote za masomo yangu mpaka ya ujasiriamali au masomo ya neno la Mungu. Klipu zile ziko nyingi au masomo yako mengi. Kuna mpaka lile somo ambalo nililorusha ambalo linafundisha kanuni 7 za kutengeneza mtego wa fedha. Nimezungumza mambo mengi sana kule yanayoweza yakakusaidia au yanayoweza yakakutia ufahamu kwa habari ya kutengeneza mtego wa fedha ama namna ya kuweka kitega uchumi au swala la ujasiriamali kwa ujumla. Kwa hiyo nikuombe, badala ya kuhangaika kutafuta namba yangu ya simu, japo kuna klipu ambazo pia nimeweka namba ya simu ili kwamba labda upate namba alafu niulize swali, hebu ni nenda pale kwenye chaneli yangu, bofya pale palipoandikwa video. Ukibofya pale zinafunguka video nyingi ama klipu nyingi tu. Sasa fuatilia, utakuta yale masomo yamepangana. Maswali mengine nilishayajibu kule, lakini sasa hili la Pollard kwa sababu bado linaendelea kuulizwa na wengi, niseme tu kwamba wengine wanauliza Pollard ni nini? Kwanza Pollard inatokana na ngano. Inatokana na ngano. Wakati wa kuosha ngano au wakati ngano imekwisha kukobolewa, inapooshwa sasa ili kupata unga safi, basi kuna unga unaotoka. Hiyo ni tofauti na wheat feed. Wheat feed ile ni makapi ya ngano au ningesema ni pumba za ngano. Pollard sio pumba. Pollard ni chakula kabisa, ni unga kabisa, ni kama unga kabisa, ambayo hiyo ndio maana nimejaribu kukuelezea kwamba ni wakati wa hatua ya mwisho katika usafishaji wa ngano ili kupata ngano safi. Kwa hiyo ile inayotoka ile ndiyo pollard ile, na ni nzuri sana kwa mifugo. Sasa basi, kwa wale wanaouliza kwamba kama eneo niliko hakuna pollard nitafanyaje, unaweza ukatumia soya au dengu. Lakini sasa soya ni nzuri, dengu ni nzuri, lakini kila ambacho ungekipata kwenye pollard sikufichi, bado hutakipata. Soya ni soya, dengu ni dengu na pollard ni pollard, kwa sababu kwa muda ambao mimi nimeitumia pollard, pollard ni nzuri sana kwa kuku, hasa hawa kuku wa chotara Ambao unafuga kwa ajili ya nyama, kuku wa chotara ambao unafuga kwa ajili ya nyama ni tofauti na kuku wa mayai, kwa sababu kuku wakishafikia kutaga, ukiwawekea poladi nyingi vile vile ile inatengeneza mafuta vile vile. Kwa hiyo watanenepa sana, ni sawa na umezidisha mashudu yale ya alizeti au ya pamba. Kwa hiyo utakuta kwamba kuku wako badala ya kutaga yanajaa tu mpaka hata yanashindwa kutembea, yanajaza mafuta. Poladi ni nzuri sana kwa kuku wanaokua, au kuku kwa ajili ya nyama. Wanatengeneza uzito mzuri sana, wanajenga vizuri nyama na pia wanakuwa na uzito mzuri. Kwa hiyo kama eneo ambalo unaloishi hakuna maduka yanayouza labda vyakula vya mifugo, basi ndugu yangu kupata poladi inaweza ikawa shida. Lakini kama kuna maduka yanayouza pumba pumba hizi na mambo ya wheat feed na nini, basi poladi wewe uliza, itapatikana mahali pale. Ukichanganya poladi ni nzuri sana. Lakini basi kama hamna kabisa, waweza kutumia dengu iliyosagwa au ukatumia soya iliyosagwa, bado inafanya vizuri, ingawaje chakula chako kitakuwa bei ya juu kidogo. Ukitumia soya gharama zitaenda juu kidogo, poladi gharama zitakuwa chini. Kwa hiyo poladi ina save mara mbili. Kwanza utapata chakula kingi, kwa sababu ujazo wa poladi kilo 1 na soya kilo 1 ni tofauti pia. Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo, lakini niseme basi ikishindikana unaweza ukatumia soya au dengu. Nimeona pia kuna mmoja hapo, nimeona umesema nimeona pale wewe ni Catherine Yohana, umesema kwamba ungependa nikuuzie chakula kwa sababu eneo unaloishi huwezi kupata material ambazo niliandika ama huwezi kupata vile vifaa ambavyo nimeorodhesha pale. Mimi niseme tu kwamba Catherine, mimi kwa sasa sifanyi biashara ya kuuza chakula. Mimi ninatengeneza kile chakula kwa matumizi yangu tu, sijafikia kuuza chakula. Ingawaje nilikuwa nawaza baadaye naweza nikafanya hivyo, lakini si kwa chakula cha unga unga. Niko kwenye mchakato wa kutafuta ama wa kununua mashini ya kutengeneza pellet. Nitakapokuwa nimepata mashini ambayo inaweza ikatengeneza chakula cha pellet, hapo sasa ninaweza nikaingia kwenye biashara, lakini kwa sasa sijawaza kufanya hivyo. Lakini jambo la pili, sijafahamu pia Catherine unapatikana wapi, kwa sababu mimi niko wilaya ya Rombo, mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo kama wewe uko mbali, hata kama basi ningekuwa ninauza hicho chakula, kukutumisha hicho chakula unaweza ukakuta gharama zimezidi sana, tofauti na vile unavyofikiri kwamba ungeokoa. Ni kweli kwamba namna ambayo nimeelekeza ni kweli kile chakula ni kizuri, na hata kuna wakati nimewahi kurusha baadhi ya kuku ambao ninafuga, na kuna wakati nimerusha hata jogoo mmoja hivi nikaonyesha umbile lake, jogoo aina ya Tanibro ambaye alikuwa na kilo 5, ambao ni kuku ambao nawalishia chakula nachotengeneza mwenyewe kama nilivyoonyesha kwenye zile klipu. Lakini sasa inategemea na kwamba upo wapi. Lakini kama Catherine Yohana, kama upo wilaya ya Rombo, basi tuwasiliane. Angalia hapo kwenye klipu zangu kuna namba za simu, unaweza ukanipigia nikakuelekeza cha kufanya. Kama uko karibu, ninaweza nikakuelekeza cha kufanya. Naweza nikakuelekeza pia maduka ambayo yako hapa hapa wilayani Rombo ambayo yanauza vitu vyote nilivyoonyesha kwenye ile klipu. Mungu awabariki. Ninapenda nikumbushie tena kwa sababu hili nimewahi kulisema kwenye masomo yale niliyorusha, lakini pia nipende kukumbusha tena kwa sababu wengi wanapoiona klipu moja basi unakuta wanajaribu kuhoji kulingana na kile walichokisikia pale, kumbe kuna mengi zaidi ambayo nimeyazungumza kwenye klipu nyingine. Lakini nataka nikumbushie tena kwamba ninyi ambao ni wafanyabiashara, au wafugaji au wakulima, napenda niseme tena kwamba ukitaka kufaulu, pambana sana na kitu kinachoitwa uvivu. Weka kitu kinachoitwa bidii. Weka bidii katika shughuli zako. Kama ni kilimo, weka bidii. Biashara, weka bidii. Mifugo, weka bidii. Bila bidii huwezi kufaulu. Kuna changamoto nyingi sana ambazo nimeona watu wengi wanaandika, na si tu kucomment kwenye chaneli yangu, lakini nimeona pia kwenye chaneli nyingine za wenzangu. Wengi sana kule wanaeleza sana changamoto wanazokutana nazo kwenye masuala ya biashara na pia kwenye mambo ya mifugo, kwamba mifugo wanakufa na vitu kama hivyo. Sio wakati wote unaweza ukakuta kwamba ni gonjwa limelipuka au ni magonjwa mabaya, ila wakati mwingine unaposhindwa kuweka bidii unapata hasara. Niliwahi kuzungumza hata ninyi mnaofanya biashara, hata kama ni genge, nimewahi kuzungumza kwenye klipu zangu zile ambazo nimerusha, nikasema mimi wakati nikiwa nafanya biashara ya genge nilikuwa nikinunua nyanya kama ni ndoo nzima na panga zote, vitunguu na panga ndoo nzima. Kwa nini? Meza ile inavutia, inakuwa imepambwa vizuri. Yote hiyo ni bidii, usafi ni bidii. Kwa hiyo chochote unachokifanya kipende, penda kazi yako, heshimu kazi yako, ijali kazi yako, weka bidii, weka kauli nzuri kwa wateja. Huo mtego utanasa tu. Mtego wako wa fedha utanasa. Kama ni mifugo, epuka uchafu, jitahidi kuweka bidii. Na zaidi ya hayo basi niseme, jitahidi kujifunza kwa wengine. Usinunue bando, unanunua bando au unapewa MB katika mabando unaonunua, au unanunua MB halafu unazitumia kuangalia vitu vya ajabu ajabu. Ndugu yangu, wewe utakuwa hauko serious na maisha wewe. Tumia MB zako kwa manufaa. Kama umenunua bando, umepewa zile MB, zitumie kwa faida. Au umenunua MB, usiwe unaangalia vitu vya ajabu ajabu, mambo sijui ya tamthilia za kipuuzi. Jifunza kwenye magrupu mengine, huku kwenye internet kuna vitu vingi vizuri. Na hili nalisema kwa sababu nimegundua hata kwenye klipu zangu hizi kuna maswali mengi nimeona watu wanauliza, lakini nilishayajibu au nilishayaelezea, kwa maana ya kwamba mtu anakuwa mvivu kusachi. Yaani akishapata pale mahali umezungumza jambo hajaelewa, anataka hapo hapo kutafuta kupigia simu kuhoji maswali. Kumbe kuna klipu zingine ambazo nimeeleza kwa marefu ama kwa mapana zaidi hata ungenipigia simu. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba kuna namna fulani mtu sijui anajaribu kuokoa MB zake. Wewe umenunua za nini ndugu? Nunua MB hata kama ni za 2000. Hakuna darasa ambalo utaingia ulipe shilingi 2000. Ni fedha nyingi kujifunza. Kwa hiyo wewe unaponunua MB zitumie kwa kutafuta elimu kutokana na makundi mbalimbali, kutokana na wataalamu mbalimbali wako kwenye internet wanaeleza mambo mengi. Utakuta siku kwa siku unaendelea kupata mambo mapya, na wewe mwenyewe unaendelea kuwa mbunifu mzuri, na unaweka bidii, utafanikiwa tu. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba jitahidi kujifunza zaidi, na si kwangu tu. Nenda hata kwenye magrupu mengine, utakuta kwamba kuna watu wanaeleza, kuna chaneli zingine watu wanaeleza mambo mengi ambao wamepitia changamoto mbalimbali. Mimi ninazoeleza ni uzoefu wangu mimi. Utakuta mwingine naye ana namna fulani ya unafuu wa chakula anachotumia pia, ili itakusaidia kuokoa gharama, na hivyo utakuta kwamba maisha yanaenda, na mtego wako wa fedha uliotega unakuta siku baada ya siku unaendelea kunasa. Mungu akubariki. Naendelea kukukaribisha. Unaweza kusubscribe hapo na tukaendelea kujifunza siku baada ya siku. Mungu awabariki. Ukiwa na swali basi wewe andika tu pale, pindi nitakapoona nitalijibu kabisa. Nitajibu aidha kwa kuandika au nitajibu kwa maelezo. Mungu awabariki sana.